The Playlist.
Lulu Diva ni aje?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Kizazi sana eh?
Kabisa.
Oh yeah. Rangi hiyo kama ya maroon maroon ni your favorite color. Last time pia ulikuja na hiyo rangi ya namna hiyo, kikoti fulani hivi.
Yeah, it's my favorite.
Unaipenda sana eh?
Yeah, napenda sana color ya maroon. Napenda sana maroon, napenda dark blue. Yeah.
Oh yeah.
White. That's my favorite color.
Oh yeah.
Yes.
Sawa, inaonekana kama vile unang'ara sana na kama vile unajichubua sana. Ndo comments nyingi ambazo zilizopo hizo.
Mama. Oh, no.
Unatumia nini?
Mi situmii kitu chochote. Nadhani kitu ambacho natumia ni lotion tu za kawaida, labda kutokana na lishe, kutokana na matunzo ambao unajitunza mwenyewe, inapelekea mtu unakuwa na ngozi nzuri, unakuwa hata na mwili wako unakuwa vizuri. Kwa hiyo sometimes mtu ndo unakuta anaanza kufikiria labda Lulu hivi ni no, this is my natural color. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Unakula nini na nini?
Nakula vitu tu lishe za kawaida, mboga mboga, matunda, yeah, vitu kama hivyo, maji kwa wingi, juice.
Ah, maji kwa wingi.
Yeah.
Maji yanatakatisha eh?
Hapana, hayatakatishi. Kama nilivyosema, kila lishe nzuri, kuna baadhi ya matunda, kila baadhi ya mboga unakuwa vizuri, lakini it doesn't mean kwamba mi sijai kuwaga mweusi. Yeah, lakini ngozi yangu sasa hivi imeng'avuka, yaani kama vile imestawi.
Imeng'avuka.
Ni kama mchicha ulikosa maji, kwa hiyo sasa umeweza kumwagiliwa.
Sasa
Aha.
Nani anamwagilia huyo?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe ndo anamwagilia?
Vitu vinakaa sawa. Aha.
Sawa. Kwa hiyo kwa siku unakunywa maji lita ngapi?
Mi ni mvivu kidogo kunywa maji, lakini huwa najitahidi labda lita 1.5. Yeah.
Wewe ni mtoto wa kike, nasikia vipsi sana, vyuku, vyai, mboga mboga tena, mlenda unapanda.
Napenda sana mlenda. Yeah, napenda yani haki ya Mungu tena.
Really? Au tuchoti hapo?
Mimi mboga ambayo naipenda ni maharage.
Au utasikia kupigia simu ni vipsi tu.
Maharagwe. No. Mimi napenda maharagwe, napenda dagaa, napenda mlenda. Hivyo ukinitengenezea napenda sana. I really like it.
Yeah.
Yeah.
I really like it.
Yeah.
Last time ulivyokuja hapa kwenye The Playlist ile wakati tunafanya kuaga mwaka 2017 kuja 2018, uliniambia kuna kolabo ya wewe na Wizkid. So far ikoje?
So far so good. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Management wana work on it ili kufanikisha kila kitu kiwe sawa. Itakapofika wakati time nitakuwa nakuwa inaruhusu, basi kila kitu kitakuwa wazi na nyimbo zitatoka. Na nyimbo za collab zipo nyingi tu ambazo zimefanya na wasanii tofauti tofauti wakubwa tu.
Kama kina nani?
Wakubwa tu, bado hatujaweka wazi.
Ila ya Wizkid iko wazi.
Iko wazi.
Itatoka lini?
Nasikiliza management inasemaje.
Kwani wao wanasemaje?
Tambwe nini?
Kwani wao wanasemaje? Management.
Wale hawajaniambia, wameniambia kwamba tushughulikie this project, the new project, alafu vitu vingine vitafuata. Yeah.
Sasa hiyo ya Wizkid unasema hawajakwambia, lakini Nairobi Kenya pia ulienda mwaka jana kwenye media tour.
Yeah. Yeah.
Kuna wasanii najua kule ulikutana nao. Kuna msanii yote ulitamani ufanye naye kitu?
Yeah, nilifanya kitu na Khaligraph.
Khaligraph Jones?
Yeah, Khaligraph Jones, nilifanya na Vivian.
Cheza na mic kidogo hivi.
Nilifanya na Vivian, Khaligraph Jones, nikafanya na Avril.
Avril.
Yeah.
Hizo na zenyewe na drop lini?
Khaligraph Jones, natamani niachie, ilikuwa tuachie kabla hii Khaligraph Jones ya kabla ya hii.
Kabla ya hii.
Lakini suggest, unajua tena mkiwa kama team tunaangalia ni watu gani ambao wamechagua kwamba hii itoke lini, itoke lini, lakini ka suggest kwamba mziki huu hapa kutokana kwamba na mashabiki zangu. Yeah.
Alafu ndo baadaye itakuja itatoka hiyo.
Tutaangalia ni kipi kinahitajika kwa wakati huo, yeah.
Upepo unaendaje? Katikati hapa niliona kwenye Instagram ulikuwa una post mapicha picha sana ya moto tu. Vitu tu vingi, yani unachafua chafua tu Instagram.
Mambo marefu.
Unayaachia tu na nini? Ilikuwa ni nini? Ulikuwa unatengeneza nini? Attention au kitu gani?
No. Mi napenda picha. Alafu sio kwamba of course mi ni wa moto.
Za moto vile.
Kwa hiyo yani picha tu ikipigwa yenyewe inakuwa ya moto. Kwa hiyo
Inawaunguza eh?
inawaka. Yeah, kwa hiyo picha nilikuwa na post kwa sababu ile ndio sehemu ambayo watu wanaweza kuona.
Wacha wewe.
Na ninapiga picha ili kusudi niwafikishie watu wangu wanaonitazama kila siku na kunifuatilia. Yeah.
Kwa siku unaweza kupost picha ngapi?
Maana zile zilikuwa nyingi sana zile.
Nikiwa na kazi naweza kaposti picha hata 4, 5, 6 kutokana na kazi yangu. Lakini si kama sina kazi mwenyewe nikijisikia kuposti tu sizidishi 3 kwenye page yangu. Yeah.
Zinakuwa hizo chache tu na nini.
Yeah.
Ulionekana kwenye party ya utambulisho wa msanii mpya wa WCB on that day, weekend fulani hivi ya kizazi na nini.
Yeah.
Na macho yalivyokuwa yakiperuzi peruzi pale, yakitazama tazama pale, ni kama vile Mavoko alikuja kukupokea kwa chini, then akaenda akakukaribisha pale, mkakaa kwenye sehemu moja special sana, VIP fulani hivi nini, kwenye meza ambayo amekaa Mama Diamond, wapo kina Mondi, kina Salam na nini, ile meza ya WCB. Ulimvutia waya that day ulivyofika pale aje kupokea?
Yeah.
Oh yeah.
Nimpigia.
Ulimwambiaje yani? Yaani conversation ilikuwaje? Ulianza baby nimefika hapa.
Richie. Okay, conversation ilikuwa "Hey Rich, mambo poa. Nifate chini, niko chini. Ami basi siwezi kuja huku chini. Nimeshapanda juu, nishakwambia na kusubiri toka saizi." Kwa sababu ilikuwa ni toka mapema niingie naye.
Umemchomesha mahindi.
Lakini mimi nilikuwa saluni nikachelewa. Kwa hiyo nilipochelewa ikabidi, nilipofika pale ikabidi nimpigie simu Rich, naomba unifuate kwa sababu mimi naona aibu kupanda peke yangu. Akaniambia hivi sawa, lakini mimi sasa hivi siwezi kushuka. Walikuwa sijui ndo wanatambulishwa, I don't know kwa nini. Nikamwambia no, basi mimi kama huwezi kunifuata mimi nabaki hapa chini. Kwa hiyo nikakaa, baadaye akanicheck tena nikamwambia mimi bado niko chini, la sivyo naondoka.
Umezira.
Akaja akanifuata, lakini hakunifuata chini kabisa. Mimi nilipanda upstairs, nilipofika level 8 nikampigia, akanifuata kwenye makochi, ndo akanipeleka sehemu ya kukaa. Kwa sababu mimi nilimuomba aniandalie sehemu ya kukaa.
Okay.
Yeah.
Kwa nini mlikuwa mmepanga muingie na Rich?
Na kwa sababu nitaka tu ili ni kwa sababu Rich ni mshikaji nimemzoea sana. Kwa ninapoenda sehemu ambao kuna watu wapya sijawazoea, niliona kwamba itakuwa ni better zaidi nikikaa na mtu ambaye kidogo tumezoeana. Tunaweza tukapiga story, tukaongea, tukabadilishana mawazo ya vitu kama hivyo.
Mna hang out. Lakini uliniambia mwanzo mlikuwa mmepanga kabisa we yeye ndo muingie naye. Yaani mlitaka kuingia pamoja.
Yes, tutaka tuingie pamoja kwa sababu ili kusudi anapoenda kukaa tu.
Mshtue.
No, no, no. Wazo wetu sio hilo. Yeah, anapoenda kukaa tu na mimi nikae.
Unakaa pembeni na baby.
So nije alafu tena nianze kuhangaika, Rich uko wapi uko? No.
Unakaa pembeni na baby, sio?
No, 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 sio baby. Hapana.
Sasa umehama tena, unaanza kukimbilia tena simu tena. Nani tena?
Sio baby.
Au ni Rich huyo amekupigia? Nani?
Inapiga kelele.
Ah. Ni Rich huyo.
Diego.
Hatari sana. Aha, sasa ukaniambia like kama vile ulikuwa ume kwanza ni kama sawa. Unasema ulifika umechelewa, nataka kwanza turudi pale. Na yeye akawa kama amekasirika fulani, akawa ametangulia ndani. Alafu wewe na yeye ukawa umefika, lakini yeye ukawa umezira, ukasema mimi siji mpaka uje unichukue.
Unifuate.
Kwa hiyo alipofika, nani alikuwa wa kwanza kumwomba mwenzake sorry?
Amna alimuomba mwenzake sorry.
Mlimaliza tu kimya kimya na wewe unazingua.
Aliniambia tunazingua.
Na kweli ulikuwa umezingua. Na sio mara yako ya kwanza kuzingua. Lulu, ulikuwa unaendeleza ile story, ulikuwa unaniambia?
Bado tunamwongelea huyo. Yeah.
Nilikuwa nakuuliza.
Hakumind, alichukulia tu ni nani. Kwa sababu yeye aliwahi sana. Si unajua yeye ni pale ni ilikuwa ni shughuli ya nyumbani. Kwa sio kama haendi kama mgeni rasmi. Sasa mimi nilikuwa kama mgeni. Kwa hiyo nilitaka kwenda kama mgeni, sio mtu wa nyumbani.
Kadi alikupa nani? Alikupa Mavoko? Kadi ya mwaliko.
Hapana, alinipa chibu.
Chibu, eh? Mtoto ana vurugu huyu. Sema nilikuwa na umeingia pale, ulishinda?
Nilishinda nini?
Ulishinda sana.
Nilishinda.
Amesogea.
Nani amesema?
Wewe hapo. So wewe na Mavoko ni aje? Baada ya pale mlienda wapi?
No, baada ya pale mimi nirudi nyumbani.
Mlitoka pamoja.
Yeah.
Mlitoka pamoja, mlitoka mbio sana, mlitoka faster sana. Ti.
Yeah, alienda.
Naona vumbi.
Kulikuwa kuna party yao ilikuwa inaendelea Jumatano. I don't know, ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili. Yeah, kuna party yao ilikuwa, I think ilikuwa ni ya Rayvanny. Kwa timu yao ilienda kule. Kwa alibaki pale maisha, mimi nilimwacha sikuingia nikaondoka kulala. Kwa nimechoka. Yeah.
Sasa hivi umehama, umetoka Kinondoni, umehamia Mbezi na nini? Ni kwenye mjengo wako? Jengo fulani hivi wa moto, full furnished, kila kitu ndani, kizazi sana.
Yeah. Niko kwangu.
Mjengo wako ule. Au unalipa kodi, umepanga?
Siwezi kuongea.
Maana mjengo mmoja wa moto sana. Mapicha picha.
Ah, Pambe tu. Pambe.
Kwa hiyo tena ni Mbezi ya chini huku, pakizazi sana na nini?
Yeah. Yeah, namshukuru Mungu alhamdulillah. Sehemu nzuri.
Imetokana na mziki au ni nini?
Yeah, of course, kwa sababu licha hivyo mimi pia najishughulisha na baadhi ya vitu vyangu.
Kama
Si nilishasema ni mkulima. Yeah.
Unalima nini?
Mazao ya kawaida.
Sasa pale ni kwako au umepanga?
Ni kwangu.
Kwako kabisa. Ile nyumba ni kama shilingi ngapi hivi? Worth yake.
Siwezi kusema. Siwezi kusema.
Itakuwa na mkwanja mrefu sana eh?
Kiasi.
Kama gari moja ya moto sana, jeep fulani hivi jeusi unaliburuza. Yeah, music pays, mziki unalipa.
Ukiwa na malengo na ukijua unachokifanya. Yeah.
Okay. Ngoma yako hii ya mpya umefanya na Abidadi, na ngoma pia ya ile ingine ambayo tumetoka kuisikiliza umefanya na Abidadi.
Yeah. Yes, yes.
Yes, kwa nini Abidadi sana?
Nimefanya na Abidadi kwa sababu kabisa. Abidadi nadhani kabisa kuna chemistry ndani yetu mimi na yeye, baina yangu mimi na yeye. Kuna ile kwamba touch zake, na pia nabahatika kila ninapofanya kitu kizuri ambacho natamani kukitoa kwa wakati huo, huwa kinatokea kwake. So kwamba sifanyi kwa maproducer wengine au sina chemistry na maproducer wengine. No, ila imebahatika, imetokea, ni bahati tu kwamba nimefanya na yeye ngoma Give It To Me, chemistry zetu zimeendana, nimefanya nyingine, lakini ikabahatika kwamba kitu ambacho nataka nikitoe kwa sasa hivi kimetoka kwa Abidadi. Lakini licha hivyo pia na ngoma kwa Aba, na ngoma kwa Daxo Charlie, na ngoma S2 Keys. Yeah.
Oh yeah, umefanya na producers wote hao.
Yeah, nimefanya nao lakini tu ni bado hazijatoka.
Ukisikiliza hii Amezoea ni kama vile mwendelezo wa utamu ya maadhi yale ya uswazi uswazi na nini, alafu unaonekana ni kama mtoto wa kishua fulani hivi, mkwanja, pira moja la moto sana, mjengo moja wa kizazi sana.
Yeah. Yeah.
Hiyo life uliishi vipi hiyo yako, yani like ya uswazi afu unaiweka kwenye mziki?
Unajua nini? Ngoja, yani unajua kuna watu wengine kama kila mtu anakwambia no, Lulu sio Mswazi, sio Mswahili, ni mzungu. No, mimi Uswahili ni Mswahili. Naweza nikasema kwamba mimi nimeishi Tandale, nimekaa Tandale sana. Manzese nimeshakaa, sijui Vingunguti. Kwa hiyo mambo ya Uswahilini nayajua, vitu vya Uswahilini navijua. Ndio maana na ninavyoona mziki wangu watu wa kule ndo wanaupenda. Najaribu kuvaa viatu ambavyo wao wanapitia. That's why najaribu kufanya vitu vinavyoendana na mziki, vinavyoendana na watu waweze kuelewa kwamba Lulu anamaanisha nini. Unajua kwamba kuna yule mtu kwamba kwa sababu akiwa sexy, akiwa mzuri, basi atakuwa aimbe mziki fulani, hata kama yeye yani hauendani na yeye au haendani nao, lakini ana force ni mradi kwa sababu yeye anajiweka hivyo. Sio kwamba Waswahili hatuwezi kujiweka classic bana. Unaweza kuwa Mswahili lakini ukawa classic. Mimi ni Mswahili hasa, lakini najua kuvaa, najua kujiremba, najua everything kuhusu urembo. Kwa hiyo haunishinda, yani ni Mswahili yule ambaye najua kila kitu.
Na unaweza kuchamba.
Naweza kuchamba na kuchamba mpaka unasinzia.
Na ndio maana umemchamba humu ndani. Ni nani yule alikukera mpaka ukaamua kumwandikia wimbo?
Nimchamba hatari. Sijamlenga mtu kwa kweli. Hii nyimbo sijamlenga mtu yoyote. Ukiangalia na maneno, yani yale maneno mtu unaweza kusema Lulu, haya maneno kuna mtu kamuimbia. Lakini no, sijamwimbia mtu yoyote, ni mimi mwenyewe tu nimekaa nimeona kwamba na saizi kitu ambacho kinaenda sana, watu wanapenda sana kuchambana. Kuna matukio mengi yanatokea. Wanawake wengi mapepe, mtu umemtuma pete na kuletea hadi cheni. Vipi mama, umevurugwa? Unaelewa? Mtu mbea akaleta neno huku, katoa huku, mdomo mrefu, mara akakwambia umetembea na danga lake, anajitangazia.
Umepita na Mavoko kumbe?
Wapi? Nani anasema? Umepita na danga lake, Mwambie bwana mimi sijatembea na danga lako, wewe sikuna rafiki wa kokoko, watu tofauti kabisa sisi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unajaribu, ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo unakuta watu wanataka kufikisha ujumbe lakini inakuwa ni tofauti. Ndio maana unakuta mtu akisikiliza ile nyimbo anaona kama ndo anamfikishia mtu ujumbe kwa lile neno analolisikia mule. Yeah.
Okay. Kwa hiyo umesema hii haihusiani na mtu, hajakukera mtu hii.
Hajanikera mtu, lakini kuna vitu tu ambavyo ninaviona hata katika maisha yangu halisia. Kuna watu ambao ni masnitch wanatokea, wananisnitch, wanafanya vitu vingi. Ilitokea hapo nyuma, watu wanakuja, mtu anakuja na kuchonganisha na watu, anatoa neno huku, anafanya huku, anafanya huku. Kwa idea kama zile ilitokea pale. Nikijumlisha na maisha ambayo nayaona Uswahilini kwetu, The end nikapata total kwamba okay, hichi ndo kinachosumbua, nikakiimba.
The video nimeona inafanyika mitaa ya Zanzibar Zanzibar na nini. Wazo lilikuwa vipi?
Wazo la kufanya Zanzibar alilitoa bosi wangu. Akasema kwamba hii video inabidi ifanyike Zanzibar. Mimi nilikuwa nahitaji ifanyike Bagamoyo.
Wewe.
Bosi wangu akaniambia hapana, inabidi ufanye kitu cha tofauti. Alitoa theme yake ambayo anaiona kwenye wimbo, na mimi nilivyokuja kuiangalia na director akasema kweli kabisa. Kwa mimi kwa sababu nilikuwa nimesheka katika kilango kabisa kwamba kuna theme yangu ambayo nilipanga kuhusu Bagamoyo. Akaniambia okay, kama una theme yako kuhusu Bagamoyo, andaa theme yako tuchanganye. Kwa katika ile nyimbo kuna sehemu ambayo nimeshuti Zanzibar, kuna sehemu ambayo nimeshuti Bagamoyo. Sehemu ambayo wanacheza makula daku wale wakaka ni Bagamoyo. Na sehemu ambayo nimevaa nguo ya gold nimesimama. Tumetengeneza zile setup kwa Diego, shout out to you Diego, you do the best things kwenye hii video. Na Anskana ndo ameshoot video nzima Zanzibar na hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa kidogo, ilikuwa ina misukosuko ya hapa na pale, lakini alhamdulillah, manake Zanzibar hujakaa kidogo unakuja kufuatwa kwa nini umevaa nguo fupi afu uko street, kwa nini nini kibali?
Ilikuwa inatokea hiyo.
Yes, natokea vitu kama hivyo.
Mlikuwa mna kibali?
Tuko na kibali, lakini sasa kibali yani ilitokea kwamba tulikuwa tumeenda kuchukua kibali, nilimtuma mtu, mimi sikuenda. Kumbe ukaenda kuchukua kibali inabidi uende kwa wale wazee, uende pale wakuone, wakuambie kwamba shooting hawataki uvae suruali, hawataki uvae nguo fupi, vitu kama hivyo.
Masharti yale.
Ehe.
Wewe ukaenda ukayakiuka yale.
Sasa hiyo siku wakaja kutufuata, walibidi watufuate location ili waone kwamba ni vipi. Sasa ananifuata location, mimi nikawa nimevaa nguo vifungo vilikuwa vimetatuka. Kwa nakutana tu na ule mzee wa baraza hivi uso kwa macho, afu nilikuwa simjui, namsalimia. Akaniambia naomba tupige picha ili kusudi aende akaonyesha wazee wenzie. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, alikuwa ni kama so Msigwa meneja yangu au photographer ndo akanivuta. Akaniambia mzee wewe nilienda kwa dira haraka. Nimefika pale ananiambia tumekataza sijui na nini, tukazuia. Tumekaa baada ya muda kidogo wakatukubali tulivyoelezea ni nini na nini, akaelewa. Kwa hiyo ilikuwa na misukosuko hapa na pale, huku madansa wanazingua, lakini alhamdulillah kila kitu kimekuwa poa.
The playlist.